Kile kipimo hichi nikiwarushia, wanaweza wakahamasika, wakatafuta pesa, wakaagiza Kariakoo, wakanunua kipimo hicho. Baada ya kununua kipimo hicho, nao wakaweza kwenda kupima na wakatupa picha, tukaweza kuona tulichokuwa tunatafuta. Je, na hichi kina aina majibu tofauti tofauti? Majibu tunayopata ni hayo, lakini mimi naendelea kufanya uchunguzi wangu kidogo kidogo kwa wale ambao wanaokuja na vipimo na angalia, naomba tupime vipimo vitatu au vinne ili tuone majibu yatatoka sawa sawa au yatapungua. Kwa maana huku litatoka jibu hili, huku litatoka jibu hili, wakati damu ni hiyo hiyo, kipimo kiko ndani ya wakati. Tunaendelea kuchunguza, lakini kwa hichi nilichokiona na hivi nilivyoviona baadhi ya watu ambao walikubali ushauri wangu kuanza kutumia Unigold, 98% wote wameweza kupata matarajio ya matumaini mapya kwa asilimia kubwa sana. Kwa ni jambo ambalo mimi nafarijika na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, kunipa upeo wa kuweza kuyatafakari hayo na kuyafanyia kazi na kutoa majibu ambayo yanaleta faraja sana kwangu, lakini yanaleta faraja sana kwa mtu ambaye alikuwa anaishi na maradhi ya HIV. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kuambia kulikuwa kuna homa, wenyewe wanaita homa ya jiji watu wa Dar es Salaam. Ni homa kali sana, inakuja na mafua sana, joto kali, kikohoo na kadhalika. Hata mimi nikapata mtihani huo, nikaingia kwenye homa hiyo kali sana, lakini niliendelea kutumia vitu viwili tu. Niliendelea kutumia 4A9, nimeendelea kutumia 4A5 na tangawizi. Hadi sasa namshukuru Mungu, bado mwili hujakaa sawa vizuri, lakini lile joto liliisha, yale mafua yaliisha, kikohoa kimebaki kwa asilimia chache, zaidi ya asilimia 2-3, kunaweza kushinda kutwa nzima sijapata kukohoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mtihani huo, lakini namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri wa kuendelea kuvumilia kutumia hivyo, hatimaye kuweza kupata mafanikio haya. Kwa hiyo audio hii au video hii nitaituma kwenye kila namba pamoja na ujumbe huo. Naomba radhi, ujumbe ni mkubwa na watu wengi MB zao ni ndogo, lakini naona bora turudi zetu kwenye YouTube, na kama nilivyosema nitabadilisha utaratibu, ndo naanza sasa kubadilisha utaratibu. Kwa hiyo nikishaituma hii, zingine zote tutakuwa tunapeleka YouTube mpaka pale wakati ambao sasa tunaona unafaa na tunatakiwa tufanye. Niwashukuru kwa dhati sana moyo wangu wagonjwa wote wanaoniunga mkono, wasioniunga mkono. Tunakwenda kwa kasi nzuri zaidi na matumaini.